Glory to God, glory to God. Hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu. Popote unaponitazama, kama ni asubuhi hii, natumaini umeamka salama na wewe ni mzima, na naamini Bwana anakupigania na kukutetea. Kama unanitazama live asubuhi ya leo, nimekuja kwako nizungumze na wewe, niongee na wewe swala ambalo Mungu ameniambia nikwambie. Kwa hiyo karibu kwenye live yangu ya kanisa la EAGT Victory Centre, na niliyeko mbele yako naitwa Mchungaji Masai, na naomba usipuuze hichi ambacho nitaenda kukuambia asubuhi ya leo. Na hichi nitakachokuambia asubuhi ya leo hasa inawahusu wanawake au watu wa jinsia ya kike. Na hata kama wewe sio mwanamke lakini umeoa, una ndugu zako ambao ni jinsia ya kike, ni vizuri ukawaambia hili na litawasaidia sana. Ukiwaambia hili litawasaidia sana. Ukiwaambia hili litawasaidia sana. Mimi nimekuambia nikwambie. Kwa hiyo kama ni mwanamke, naomba unifuatilie, na unaweza ukashare na marafiki zako ukajua ni nini ambacho Mungu ameniambia nikwambie asubuhi ya leo. Itakusaidia tu. Na lengo la Mungu kuniambia ni kwamba hataki upotee. Hataki upotee kabisa, ndio mpango wa Mungu. Hataki uangamie, ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo nimekuja live mbele yako ili nikwambie ujumbe ambao Mungu ameniambia nikwambie. Wewe mwanamke, wewe mhubiri wa Injili ambaye utawahubiria wengine, huu ujumbe uwafikie wote wanaopenda kazi ya Kristo na wanaopenda kufikisha ujumbe wa Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa sababu ya siku hii ya leo ambao umenipa nafasi nizungumze na watoto wako. Asante kwa ajili ya ujumbe ulionipa usiku wa kuamkia leo. Baba, ninakushukuru. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Mwalimu wa kweli, rafiki wa kweli. Ujumbe wako hata mimi mwenyewe naupuuza, kwa sababu muda mwingine nasikiliza kwa wengine, nafikiri ni ujumbe ambao hauna mashiko, ni mambo ya kimwili, ni ya kibinadamu. Lakini Bwana umenithibitisha, umenithibitishia. Na mimi naomba niwaambie walengwa, niwaambie ndugu zangu, niwaambie marafiki zangu, niambie Tanzania, niliambie kanisa la Tanzania na la dunia ikiwezekana, wale uliowakusudia, hasa jamii ya wanawake, maana hata uliponionyesha umenionyesha wanawake, wala sio wanaume. Baba, niwaambie nawaambia, haijalishi ni ndugu zangu wa kike, haijalishi wengine watadharau, haijalishi wengine watakebei, lakini Mungu wa uzima umenipa ujumbe niwape. Na sasa kwa sababu umenipa mitandao hii, nipo live kwenye mtandao wa Facebook, Baba, naenda kuwaambia nalo kanisa nachunga, na muda nitaendelea kuhubiri Injili hili, nitaendelea kuwakumbusha na kuwaambia. Baba, hujaniita kwa ajili ya kupata wengi au kuwakusanya watu kwa ajili ya sadaka, bali umeniita niwaambie kweli yako itakayowafikisha mbinguni. Niwasaidie, nisaidie hata asubuhi ya leo nizungumze nao. Ninajua Bwana kuna roho unayoitafuta. Mimi ndivyo ninavyoamini, maana hata mimi nilikuwa kwenye machafuko, lakini ulithamini roho yangu ukanitafuta mimi kama mimi. Hata asubuhi ya leo, hata wakati mtazamaji anapoendelea kutazama klipi, Mungu, ninaamini kuna roho unaitafuta, ni ya thamani kwako Yesu. Hawa wanawake ni wa thamani kwako, unawapenda Bwana, na ndio maana ulimwaga damu yako msalabani kwa ajili yao. Baba, Roho yako Mtakatifu tu akafikishe ujumbe wake kama ulivyokusudia. Yesu, usiwapungukie, kama umenituma wewe ukawabadilishe na kuwatengeneza wawe na maamuzi thabiti, wakujue Mungu uliyewaumba, wakutegemee wewe, wakugeukie wewe. Ikarabasikarabasikarabasita. Asante Yesu, asante kwa neema yako. Nitawaambia kama ulivyoniambia Bwana. Nitawaambia lile ambalo ni baya ambayo unipendi, upendo afikie kwenye maangamivu, upendo aende kwenye ziwa la moto uliomwandalia shetani na malaika zake. Wape masikio ya kusikia. Yesu, zibua masikio yao, ondoa uziwi wao wa kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Fungua masikio yao ya ndani waweze kusikia na kuelewa kupitia jina la Yesu, amen. Bwana Yesu apewe sifa, mtoto wa Mungu. Naitwa Mchungaji Masai wa kanisa la EAGT Victory Centre. Nimekuja kwako mtoto wa Mungu kwa ajili ya kitu ambacho Mungu amenionyesha usiku wa leo. Kuanzia nianze huduma sasa hivi na miaka 2. Nikwambie tu kweli, naziamini ndoto. Naamini ndoto. Na hata kama sijalala fofofo, tunagawanya ndoto. Kuna maono, kuna ndoto. Hata mchana unaweza ukaona maono, lakini muda mwingine umeshalala usiku karibia kuna kucha, Mungu anaweza akazungumza na wewe. Hayo pia ni maono, na Mungu ana jambo analotaka kusema na wewe. Kwa hiyo nilichoonyeshwa leo ni kwa sababu ya ndoto, lakini sio ndoto, ni asubuhi tu karibia kuna kucha, Mungu akanionyesha kitu ambacho napasa nikwambie. Nimeandika kwenye WhatsApp, kwenye status zangu, nimeshaandika Facebook, lakini moyo wangu kila nikitamani kutulia nipotezee, kwa sababu wanawasikia kwa wengine. Natamani nikwambie uache vitu vingi, lakini acha leo nikwambie mojawapo ambacho Bwana Yesu au Mungu amenithibitisha kwenye ndoto tu. Jana nilikuwa safari zangu, nilikuwa ni mizunguko mingine, lakini ile wiki pia nilikuwa kwenye maombi mlima wa Victory Mountain. Kwa hiyo hichi ninachozungumza wala hata ikuwepo kwenye mawazo, niseme ni mawazo, wala hata sikuwa nawaza hili, lakini Mungu amesema nikuletee ujumbe wa leo. Wewe mama, wewe dada, unayepaka rangi mdomoni, mnaita lipstick. Sijaonyeshwa kwamba ni kitu ambacho kina madhara kwenye ngozi yako, sijaonyeshwa hivyo. Sijaonyeshwa kwamba ile lipstick ina vidudu kama wengine wanavyoposti, sijaonyeshwa hivyo. Sijaonyeshwa ile lipstick kwamba itakuletea allergy au kuharibu ngozi yako. La, sijaonyeshwa hivyo. Sijaonyeshwa kwamba ile lipstick ni mbaya au imeoza au ukipaka ina asidi ya kukuharibu. Sijaonyeshwa hivyo. Na sijaonyeshwa kwamba ni salama. Lakini nilichoonyeshwa kwamba ni makosa kupaka lipstick. Mtoto wa Mungu, ni makosa kupaka rangi kwenye midomo yako hii hapa. Ni makosa kupaka rangi. Haijalishi ni rangi gani, japo mimi nimeonyeshwa rangi nyekundu. Mungu hapendi. Nakwambia tu kweli, wewe binti, mtoto wa kike unayependa kupaka rangi kwenye kinywa chako, Mungu hapendi. Mojawapo mimi ni mchungaji ambaye huwa napenda watu wakae natural, yaani wakae kama walivyo.
Jitengeneze kawaida, jipake mafuta ya kawaida, jipambe kawaida, lakini usiongeze ongeze vitu. Mimi binafsi huwa napenda hivyo, lakini pia kulingana na mapokeo na mafundisho niliyoyapokea, nilianza kuambiwa ni dhambi, ni makosa kujibadilisha, kujiongezea vitu ambavyo Mungu hajakuumba navyo. Na mimi pia nilipoanza kanisa nimefundisha hivyo hivyo, na naendelea kuambia watu acheni hivi vitu. Paka mimi rasta tu za kununua kanisani kwangu ni no. Na nilishatangaza mwanzoni wakati naanza huduma, hata mwimbaji ukija kanisani kwangu umeweka marasta kichwani, umeweka mawigi kichwani, mimi upandi kwenye madhabahu ya Victory Centre. Hata uwe mchungaji upandi kwenye madhabahu ya Victory Centre. Ndio wito ambao nimeitiwa na agano mimi na Bwana. Kwa hiyo kwa sababu ni madhabahu ambayo Bwana amenipa nisimamie Victory Centre, upande kabisa, upande kama ueleweki kwa yale ambayo ninayaona. Kijana kama ueleweki, unanyoa kiduku, sijui unasokota nywele, upande. Sasa hayo mimi hayajanileta, nimeletwa na ile ambalo Bwana amenithibitishia. Acha kupaka rangi mdomoni. Kupaka rangi mdomoni itakupeleka motoni. Ukikuta kitu Mungu anakataza, Mungu anakataza hicho kitu, Mungu hapendi hicho kitu, inageuka kuwa dhambi. Kwa sababu kama Mungu hapendi kitu na unakitumia, utaenda wapi? Huwezi kwenda kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu amenituma nikwambie, acha kupaka rangi kinywani, acha kupaka rangi kwenye midomo, acha kupaka rangi, acha kujiongezea vitu ambavyo hujazaliwa navyo. Acha, acha. Kama midomo yako paka mafuta malaini ya kulainisha mdomo wako. Mafuta ya kawaida yapo natural, yapo yale mafuta ambayo tunajipaka uso, lakini sio rangi. Mungu hapendi uwe na rangi tofauti kama alivyokuumba. Mungu anataka ukiwa mweusi uwe mweusi. Mungu anataka ukiwa mweupe uwe mweupe. Nililetewa watu wawili, nililetewa mzungu na Mwafrika. Nililetewa wazungu wanne wako kanisani, wamechanganyikana na Waafrika. Kakuta wazungu wawili hawajapaka makeup. Kawa nahubiria, kwa nini nyinyi hamjapaka? Asema Mungu hapendi hichi kitu. Wale wakasikia, wengine wazungu wengine wakaanza kufuta, na Waafrika nao wakasikia wakafuta. Na kanisa lilikuwa na nguvu za Mungu. Baada ya kufuta tu niliona uwepo wa Mungu ukishuka. Lakini kabla hawajafuta, mvua ilinyesha, alafu umeme ukazimika. Natafuta ni wapi kuna tatizo. Walipofuta kila kitu kakaa shwari, kakaa clear. Ukiwa una Roho Mtakatifu unawezekana ukanielewa kitu ambacho nakizungumzia. Mvua ni baraka. Mvua inaponyesha ni baraka. Na ikitokea kitu kama hicho, uko kanisani, waongoza ibada, mvua ikanyesha kwenye ulimwengu wa roho, ni baraka. Lakini kipindi hicho mvua inanyesha, lakini inaharibu kila kitu. Kakuta kila kitu kanisani kinaharibika, mpaka nashindwa kuendesha ibada. Umeme ukazima kwa majirani, umeme unawaka. Natafuta tatizo ni nini? Lakini baadaye wakati mvua inaendelea na naendelea kuhubiri na hayo matatizo yapo, hao wazungu ndio nikakuta, kaambia mama, mbona hujapaka makeup? Mbona hujapaka rangi mdomoni? Sio makeup, rangi nyekundu mdomoni. Yeye alikuwa yuko natural, mzungu yuko mzuri, yuko natural. Akasema haya ni makosa kwa Mungu, Mungu hapendi. Nikasikia kitu kinagonga moyo wangu. Nikawaangalia wengine wamepaka wazungu wengine. Baada ya yeye kusema, wale wazungu wakaanza kufuta midomo. Kaambia Waafrika, mnasikia haya? Mungu hapendi. Nasikia kitu kinaanza kuwaka ndani ya moyo. Wale nao Waafrika wakafuta midomo. Walipofuta midomo, umeme ukawaka ndani ya kanisa. Ibada ikawa ni ya moto. Nakwambia hii ni ndoto ya asubuhi tu, naita maono ya asubuhi. Na nasema ndoto mimi naziamini kwa sababu kuanzia naanza huduma mimi nalala kanisani, nimemuona Mungu amezungumza na mimi na mambo mengi, hata ya maendeleo ya kanisa jipya tu ile EAGT Victory Centre, mpaka hapa ilipofika sehemu nyingine Mungu anasema na mimi usiku.
Nitaachaje kuamini masikio ya Bwana? Mungu akanipa sikio la kumsikiliza, na lazima nimwamini Mungu kwa kila anachosema na mimi. Mtoto wa Mungu, sikuletei mahubiri ya kukushawishi wala hata sina haja ya kukupa andiko. Mungu apendi upake rangi mdomoni. Full stop. Sikiliza, kama Mungu hapendi, hiyo inageuka kuwa dhambi, utaenda jehanamu. Tena hasa wewe uliyenisikiliza, uliyesoma status zangu kwenye WhatsApp na nimekuandikia kwenye Facebook kabla sijatoa video, maana nimewaza baadaye naona na kwenye status za simu yangu nimeandika WhatsApp, nimeandika maandiko kila nikitulia naambiwa andika hichi, kila nikitulia, yani na mpaka baadaye nagusa tena niweke live, nikwambie live, niungane na wale wote ambao wanasema Mungu kawaonyesha. Hata mimi leo Mungu kanionyesha. Wakati mwingine nakuwa mbishi, lakini kadri nilivyoendelea kukua kiroho namwambia Mungu, na mimi hili nilionyeshe, na mimi hili nionyeshe. Kwa nini wao waonyeshwe peke yao tu? Sijaonyeshwa vingi leo, lakini naungana na wale pia wanaosema wanaonyeshwa na Mungu. Nastulia, naangalia neno la Mungu, mpango wa Mungu ni nini? Amekuumba natural, basi uwe natural. Acha kujiongezea vitu ambavyo Mungu havipendi. Mungu hajakuwekea. Mungu anataka uonekane wewe ni mweusi, ni mweusi tu. Kama wewe ni mweupe ubaki weupe tu. Kama una nywele zako vipilipili ubaki nywele zako vipilipili tu. Kama Mungu amekupa nywele nzuri baki nazo, na usimuonee mwenzako wivu. Inataka ijulikane yule yuko hivi, yule yuko hivi, yule yuko hivi. Hata Mungu anafurahishwa na jinsi tulivyo, ndio maana ametuumba tulivyo na anafurahishwa tulivyo. Mtoto wa Mungu, Mungu wa mbinguni akubariki kwa hizi dakika 17 tu ambazo nimekuja mbele zako. Naamini una kitu ambacho Mungu amesema na wewe. Nimekushauri tu kama nilivyoonyesha. Ukipinga, ukibisha, is up to you. Mimi nanawa mikono, nimekuambia sina mbingu ya kukupeleka. Hata jehanamu sio kwangu. Na ukienda mbinguni mimi sitapata faida yoyote useme nitapata faida, wala sihitaji sadaka zako. Kama uji kanisani kwangu kwa sababu nimekuambia usipake rangi mdomoni, kaa kwenu. Kama uji kanisani kwangu ukapanda madhabahu kwa sababu nimesema sitaki rasta mwanamke avae wigi au rasta au makeup apande madhabahuni. Kama uji kaa. Waimbaji siwataki Victory Centre, wanaimbaji wameokoka lakini wanafanana dunia na dunia. Hiyo siwataki kabisa Victory Centre. Mimi ndio nasema, mimi niliyepewa nafasi ya kusimamia eneo langu. Na kama nimepewa nafasi ya kusimamia Victory Centre, haikuhusu. Simamia sehemu ambako wewe umeambiwa usimamie. Malipo nitakayolipwa mimi sio malipo utakayolipwa wewe. Kila mmoja amepewa talanta yake. Lima sehemu yako, tusikanyagane. Na kiamini kile nilichopewa, na we amini ulichopewa. Tusaidiane kama wanadamu, tuendelee kumuelewa Mungu kile ambacho amekusudia, na tuwasaidie watu waende mbinguni. Nimetumwa nihubiri Injili, nimetumwa nihubiri, niwaambie watu ukweli wa Kristo. Ni nani anatakiwa aende kumuona Bwana? Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini ujumbe wangu wa mwisho narudia, Mungu hapendi kupaka rangi midomo. Kama unaita lipstick, mimi sijui. Kama ndio rangi ya midomo, mimi sijui. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakubariki. Mimi nimewaambia kwa dakika hizi 20 au 21, nimewaambia Yesu, nimewaambia, ninakushukuru. Simama na wasaidie. Naamini kuna mtu ambaye unazungumza naye, kuna mtu umemkusudia, maana unasema unawapenda wale wakupendao. Baba, kuna wanaokupenda, wasaidie, watie nguvu, wasimamie, wafanikishe. Dunia inapita na mambo yake. Mungu wa uzima, waponye na kuokoa mikononi mwa yule mwovu shetani, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtoto wa Mungu, Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Mchungaji Masai wa kanisa la EAGT Victory Centre, napatikana mkoa wa Dodoma, mji mdogo wa Kibaigwa, mtaa wa Magufuli B. Namba zangu ziko hapo chini, ukipenda utanipigia. Karibu Kibaigwa, tumwabudu Mungu pamoja.